Takwimu zinaonyesha kwamba makundi yote ya watumiaji barabara ni wahanga wa ajali za barabarani, na kwa msingi huo madereva, watembea kwa miguu, wapanda pikipiki na waendeshaji, wapanda baiskeli na waendeshaji, ndugu zetu mnaotumia mikokoteni kufanya biashara mbalimbali au kusafiria, abiria wote na watumiaji wengine wa barabara, kwamba tuna wajibu mkubwa sana kila mmoja kuhakikisha kuwa anachukua hatua ya kudhibiti ajali za barabarani. Na nitumie nafasi hii kusisitiza kuwa jukumu la usalama barabarani ni la kila mmoja wetu na wala sio jukumu la serikali pekee. Serikali imetengeneza barabara, wewe unaitumia. Unalo jukumu unapotumia, tumia vizuri ili usisababishe ajali itakayokuathiri wewe mwenyewe, lakini pia na watumiaji wengine. Na hivyo basi tushirikiane na kupambana na kuzuia ajali hizi barabarani kwa kuelimishana kwanza, lakini kila mmoja kwenye jamii yake kwa kuonya, nayo pia itasaidia. Na tunahitaji pia tutahadharishe pale ambapo tunaona sheria zinavunjwa, kila mmoja ashiriki katika kuonya. Baraza lifuatilie kuanzishwa kwa mfumo wa kuweka alama kwenye barabara zetu, lakini pia kwenye leseni za udereva, point of point system, ili kuwabaini madereva wanaokithiri kukiuka sheria na iwe rahisi kuwachukulia hatua hao hao ambao hawafuati sheria. Tatu, harakisheni mtekeleze kamilifu maagizo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyotoa mwaka jana mkoani Arusha kuhusu kuimarisha ukaguzi wa magari kwa kuishirikisha sekta binafsi badala ya utaratibu wa sasa ambao ni jeshi la polisi peke yenu mnakagua. Magari ni mengi sasa na inabidi tuyafikie ili yaweze kukaguliwa, safari zianze na watumiaji wa magari hayo wawe na uhakika. Kaeni ndani ya wizara muone namna ambavyo mtashirikisha sekta binafsi kufanya kazi hiyo. Nne, Jeshi la Polisi Tanzania, hakikisheni mnakamilisha kufunga mifumo ya kielektroniki itakayokuwa inabaini makosa mbalimbali, kama ambavyo nimeona kwenye basi letu la Happy Nation wameshafunga vifaa vya kielektroniki huko ndani ambavyo vinasaidia kulinda mwenendo wa dereva asiyekuwa na maadili. Mifumo hii itatusaidia zaidi na kufanya kazi kwa urahisi zaidi. Lakini mifumo hii itatupa taarifa ni nani hajali sheria, ni nani anaendesha gari akiwa amekunywa, ni nani anatumia simu huko kwenye gari akiwa anaendesha na amebeba watu. Haya yaimarishwe.
Vihatarishi na visababishi vya ajali vilivyosalia kwa sasa ni uzembe wa madereva unaosababishwa na ulevi, mwendo kasi, mihemko, ubovu wa magari, ujazaji wa abiria na mizigo. Hata hivyo, siku za hivi karibuni Jeshi la Polisi tumebaini chanzo kingine hatarishi kinachopelekea ajali za barabarani kuwa ni mfumo mbovu wa upatikanaji wa madereva, kwani baadhi ya vyuo vya udereva vinakosa weledi na sifa za kutoa mafunzo ya udereva na hivyo kutumika kama madaraja ya kurasimisha vyeti feki na pia baadhi ya watahini wa madereva na wakaguzi wa magari kuenenda kinyume na utaratibu wa utoaji wa leseni hizo bila kuzingatia miiko yao ya kazi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.